Na unapozungumzia neno la afya ya akili, inabidi nawe pia utumie akili vile vile. Sawa. Afya ya akili si mchezo.
Naomba unapoongea unamtizama Beni vizuri.
Nani Beni?
Tunakutazama wewe.
Jamani ndugu zangu.
Kwa sababu wewe ndio mwathirika mkubwa.
Na wataalamu wanasema palipokuwa wawili au watatu, lazima katikati yao mmoja ana tatizo la afya ya akili.
Acheni haya mambo.
Tayari yupo.
Kwetu si Beni tu inatosha.
Sasa sijamtaja mtu hapa mimi.
Tayari yupo.
Mimi nataka nimtaje.
Nimesema katika wawili na watatu. Hapa
Haya basi.
Unakumbuka kuna siku moja, yes, kuna siku moja alikuja daktari hapa na akazungumza sana kuhusiana na hili swala la afya ya akili.
tulipokaa hapa tumekaa pembe tatu hapa. Ndio.
Kwenye zile dalili ambazo zilitajwa moja kwa moja kwenye dalili kama tatu tayari alikuwa nazo ndugu yetu.
Ndio. Haya.
Unakumbuka la kwanza?
Kwanza kujitenga tenga.
La pili.
La pili unakuwa mtu wa hasira. Au nimetilia
Yeah, unakuwa unakasirika.
Una kumbukumbu sana.
chumvi.
Safi kabisa. Sasa bwana, unajua tunapozungumzia swala la tatizo la afya ya akili lina upana wake kwanza. Lakini lazima ufahamu msikilizaji. Na pengine tunaweza tukawa tunazungumza hapa afu na wewe ni mmoja wapo. Ni jambo jema pia ukatuambia kama na wewe una changamoto hii mojawapo, utuambie huko kwa uliko. Unajua kwa mujibu wa wataalamu wa saikolojia tiba wametaja viashiria kadhaa ambavyo ukiviona kwako ujijue wewe una tatizo la afya ya
Ya
Ya akili.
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 Sio mtu akikuona, ukijiona. Kwa hiyo hii unajiona.
Vitaje John ili mimi nikiviona. Lakini mimi navitazama kwako sasa.
Kwako wewe. Mimi mfano wangu ni Beni pia.
Mimi basi wewe angalia kwangu afu mimi naangalia, tunatizamana, tuende.
Tunatizamana, Taji cha kwanza.
Cha kwanza, kukosa usingizi.
Na mimi napenda kulala.
Unapenda kulala?
Wewe unakesha mpaka usiku. Beni aishapata sifa hii.
Umeniona wapi na kesha?
Kuna kukesha na kuna kukosa usingizi.
Basi huyu analala pia. Tunalala wote. Wote Tunalala.
Sio tunalala wote, kila mtu analala kwake.
Kila mtu analala kwake ndio.
Kukosa usingizi lakini kusahau baadhi ya mambo.
Hilo nalo.
Eti huyu analala.
Mfano Lilian, unapoenda mjini, unaporudi, hebu naomba unijie na vocha ya shilingi 500.
Beni. Mbona unapiga kwenye mshono baba?
Umefika mjini, unanipigia simu. Hivi uliniagiza nini?
Sio hicho tu. Yaani huyu kuna muda huwa ananipatia kifaa chake kile cha kazi cha kuchukulia matilio na kurudisha.
Nitakurudisha yeye.
Na mkabidhi. Baada ya dakika 5 baadaye, Beni, kile kifaa kiko wapi?
Anakuuliza. Hivi uko wapi?
Unajua hawa
Lakini unacho.
Naambia wewe.
watoto wana tabia mbaya. Inafika hatua wananipa hata
Mbona nimekukabidhi?
Sio watoto.
flash, wananichukua na video.
Sema Beni.
Beni na kikundi chake kile cha wahalifu.
Kikundi cha wahalifu.
Inafika hatua wananipa flash, wananipiga picha na video eti napoteza kumbukumbu kweli.
Dalili ya kwanza hiyo hapo.
Hapana.
Lakini pia unakuta uzito umeongezeka ghafla.
Kweli sikuwa na 32 sasa hivi 30 ngapi sasa?
Sawa.
Na Beni jamani.
Hivi vitu msikilizaji nawe huwa unavishika vizuri alafu ujione kama upo katika hivyo vitu. Lakini unakuta muda mwingine unashindwa kufanya vitu kwa usahihi unaohitajika. Yaani ubora wa kazi unapungua.
Kwenye ubora tuko fresh hapo.
Ulikuwa vizuri bado unakuta unapungua.
Sio tupo. Mimi ndo nasema, mimi ndo nakusemea wewe.
Hapa inabidi kila mmoja amsemee mwenzie hapa.
Beni uko sawa.
Sasa wataalamu wanasema ukigundua matatizo hayo inabidi uwahi mapema sana
Hospitali.
kumwona daktari. Sio vizuri?
Ndio.
Lakini tabia ya kutokuwa na uhakika kama kitu umekifanya au la. Mfano, unatoka nyumbani, umefika njiani unaanza kuwaza, hivi nimefunga mlango au sijafunga?
Ama sijafunga.
Sijafunga.
Kwa hiyo hapo unajiuliza kwamba, hebu ngoja nirudi. Alafu unafika nyumbani mlango umefungwa.
Umefunga mlango.
Na kuna wale ambao unakuta ameacha funguo ameondoka na kufuli.
Au unafika barabarani, wakati wa kuvuka barabara kabisa unaona kabisa huku gari hamna na huku gari hamna. Ila unapovuka unashtua. Yaani unakimbia alafu unarudi unaangalia tena, yani unasahau kama ulishaangalia kwamba gari hamna alafu.
Unafikiri magari yanakuja.
Hiyo pia ni tatizo la afya
La afya ya
Afya ya akili.
ya akili.
akili msikilizaji.
Sasa tunazungumza hivi msikilizaji, pengine na wewe ni mmojawapo ambaye una vikasoro kasoro hivi tulivyovitaja. Na siku ya jana, tarehe 19 ilikuwa?
Ndio.
Ya siku ya jana, naibu waziri anaitwa Deus Sangu ambaye yeye ni naibu waziri wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Na utawala bora.
Alikuwa jana akifunga kikao kazi kwa watu ambao ni watu wa rasilimali watu na wakuu wa idara. Anazungumzia kwamba pia unaweza ukawa ni mwajiriwa, unaenda kuomba kazi sehemu, una CV yako, uko vizuri, cheti, yani kipo safi kabisa.
Uko vizuri kabisa. Yani vizuri.
Ila una shida hii
Moja. Afya ya akili.
afya ya akili. Yaani sasa hapo akazungumzia neno kwamba kutokuwa na akili timamu.